Mzaha. Usione kwamba wewe unashinda wale wengine. Hapana. Tuko siku za mwisho na kila mmoja achunge maisha yake. Mara kwa mara nimewaambia kwamba this life ni baraka tu. Take your time. Take your time, examine your life. Examine each one of us. Examine your life. Tusikuje kanisa la Mungu tulipake matope kwa sababu ya kutokuwa na hekima yetu, kutokusikia sauti ya Bwana. Tunafanya kanisa la Mungu linapakwa matope because of our carelessness. We don't listen to the voice of God. We don't listen to the warnings. We have excuses, excuse after excuse, excuse after excuse.
Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Annette Kara.
Unaitwa nani?
Annette Kara.
Asante, mpige makofi. God bless you. Amen.
Kwa majina naitwa Pauline Barasa.
Unasema pia mahali umetoka, na pia unasema kama wewe ni Mkristo umeokoka ama hujaokoka, unasema kusudi tujue.
Naishi kwa ploti ya Pastor Isaac Maruti. Nitakuwa mshirika wenu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena. Mimi kwa majina naitwa Anyango Trisha na mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na vile amesema ati natoka kwa ya ndoto za Pastor Isaac, nitakuwa mshirika wenu.
Bwana nyumbani ni Sirisha, lakini nakaa Samoya. Niko na familia yangu hapa. Leo nimekuja kushiriki nao. Unaweza inua tu mkono mwaone.
Amen. Amen.
Mungu awabariki.
Amen. Asante.
Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Joyce Lengo. Mimi sio mgeni sana hapa, nilikuwa mahala hapa takriban miaka 8 iliyopita. Nina ndugu zangu, nina dada zangu hapa, nina wadogo wangu. Siku ya leo Roho wa Mungu amenena na mimi nije niwatembelee, na akipenda tutazidi kushiriki pamoja. Biblia inasema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo, sio? So naomba Mungu akapate kunipa ujasiri.
Ati heri mwisho. Ujue hiyo maneno msichana ambayo amesema. Wewe mwenyewe unaongea tu. Hakuna mtu ameweka hiyo maneno kwako. Si ni wewe mwenyewe? Ati nilikuwa hapa miaka 8 iliyopita. Alafu anasema ati Roho alimwambia akuje. Nani amesema hayo? Haya. Asante, tuendelee. Piga Yesu makofi.
Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nasimama mahali hapa namrudishia tu Mungu shukurani kwa sababu amenilinda, ameniwezesha, nimefika mahali hapa. Nitakuwa nanyi pamoja, nimetembea na baba yangu, atawapungia tu mkono pale nyuma. Pastor Bernard. Kwa majina ni Lulu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tupungiane hewani tafadhali.
Amen.
Kwa majina naitwa Oliver Juma, niko mahali hapa kwa mwaliko. I've been invited by my brother here, Spiona Maker, and also my dad fellowships here. Daddy Musa and Mama, they are there.
Good.
Happy, happy to see you here.
Amen.
Jina naitwa Oliver Juma na nijivunia kusema kuwa Yesu ni mwokozi wangu. Mbarikiwe, asante.
Amen. Piga Bwana makofi. Ndio.
Praise God Church. My name is Tony Blair Nanda, na mimi naweza sema mimi si mgeni sana juu wanasemanga ukiwa na mama hapa na anakula hapa, so wewe pia si mgeni, si ndio? So you are getting the blessing. So mimi ni mjukuu wa Nyanya Juliana.
Yes.
Huyo ni Virgin na Mnanda Juliana.
Amen.
Kuna ndugu yangu hapa mdogo anaitwa Jeremiah. So nakaa Mombasa, nafanya huko nikisomea huko, but what I know is that the word of God is fruitful.
Amen.
So progress ya Mungu ni polepole, lakini mtaona matunda. Sasa nasema asanti na asanti kwa kutukaribisha.
Amen. Yes. Asante, ninaona Faith amesimama. Nafikiri hiyo ni ushuhuda.
Praise God. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Mimi nataka kumshukuru Mungu kwa umbali amenileta. Nimekuja siku ya leo kushukuru na kuinua madhabahu yetu ya Revival Prophetic Living Ministries. Bwana asifiwe.
Amen.
Sisi tulijoin hii kanisa 2006. I remember I was in class 7. And everything that I've attained in my life, it is because of our altar. Bwana asifiwe. My KCPE, I passed because of revival. KCSE, because of revival. My nursing council, because of revival.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Amen. Amen.
Last year, nilijoin class. And due to some financial issues, I had to stop. But this year, in January, nilisema acha niinue madhabahu ya the new beginning. Praise God. And the new beginning, it has really spoken.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I want to thank God because of Baba Bishop. Nimeenda nikafanya mtihani wangu India. Sikujua. Everything was paid for because of our altar. Hallelujah. I never used any single bob. The air ticket, the visa, hotel accommodation for the 5 days. It is because of our altar. Hallelujah.
Amen. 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 Amen.
Nikienda, my ticket was, I used the economy. Hallelujah.
Amen.
Economy tunakaa watu wa kawaida, huko nyuma wote. Something funny, kurudi from India. Tumepewa hiyo boarding pass ya economy bado. Then they just came, where is Faith Chimbuko? Said, here I am. Give me your boarding pass. I gave them. From nowhere, wakaniletea, I'm going to use a first class.
Wonderful, wonderful. First class.
First class.
Amen.
Hey, nilifurahi. Nilisema madhabahu ya Baba Bishop. Hallelujah.
Amen.
I felt like, hey, babangu angekuwa.
Amen.
But vile nilikumbuka Baba Bishop.
Amen.
I remember before Dad died, he told us nimewachia Baba Bishop. Hiyo furaha ilishuka tu na nikafurahi. In that crying ilikuwa furaha.
Yeah. Amen.
When the results came, nilipata majibu yangu on Friday at 6 p.m. I just sent my message to Baba.
Yes.
Nikamwambia Baba, do you know what? I have passed.
Amen. Amen. Piga Yesu makofi mazuri. Amen. Amen.
Baba, asante, asante, asante tu sana.
Amen.
Mungu akubariki. I lack words to speak.
Amen.
But what I just say, may the Almighty God bless you, bless you abundantly.
Amen. Amen. Piga Yesu makofi. Piga Yesu makofi.
Inafanya nini? Unajua kuna watu wanaona hii flag, hii chart na hawajui maana yake kanisani. There is some people, I place this, inaitwa nini? Hii map ya dunia nzima kanisani. Lakini kuna kwa vipofu, kwa wenye wanakula tu wakishiba, hii wanaona tu kama maridadi. Hawajui kwamba tuko na assignment pale. Tuko na assignment pale ya kufungua milango ya watu wa Mungu. Udongo wote ambao Bwana ameumba utakanyaga katika jina la Yesu. Utakanyaga katika jina la Yesu. Sijui kama mnaelewa. Do you know why the difference between economy and first class? First class ni sehemu za watu mashuhuri katika ndege. Kama taifa, kama mawaziri ndio wanatumia first class. Si mtu wa kawaida, kwa sababu hapo kitu unakaa comfortable. Chakula hapo ni unakula kama vile unataka. Hapo kuna kitanda maalum, ukichoka hapo angani na unalala. Ambia Bwana, ninaelekea kule katika jina la Yesu. Haleluya! Unajua karibu miezi kadhaa Faith aliota ati ameanguka mtihani. Ati baba, ninaona kama nitaanguka huu mtihani. Nikamwambia I cancel it katika jina la Yesu, na utapita. Neno la nabii ni sheria. When I speak, heaven listens. Haleluya. Na ninashukuru sana. Hata alitaka kuwithdraw, lakini akamwambia utaenda na utapita. Ambia jirani, tii neno linalotoka juu na uache kusumbua. First class. Papa, nyinyi mnatembeanga economy. First class ndio yenyewe. Hapo ndio kwenyewe. Hapo ni matajiri. Huwezi patikana hapo mtu local. Bwana asifiwe. Inaitwa very important person. VIPs. Na hiyo milango tulifungua katika jina la Yesu. Hata sijui niseme nini. Kuna ushuhuda mwingine? Martha, hauna ushuhuda? Supeko pia Martha ushuhuda pia. Atoweke ushuhuda yake. Kabla uliumba hii dunia. Kama hakuna nafasi yangu Kenya, ifungue Marekani, ifungue India, ifungue Dubai, ifungue Australia, Europe yote. Kama hakuna nafasi yangu Kenya, ingia pale, fungua Uganda, fungua South Africa. This is a prophetic altar. Piga Yesu makofi. Amen. Amen. Hii sio picha tumeweka hapa, si picha. Zinaongea. Zinaongea. Na zinaongea kwa watiifu. Zinaongea kwa wale wako connected. Zinaongea kwa wateule.
Lakini kwa mbuzi hapana. Tuna watu kati yetu ni mbuzi. Nilisema Sunday, nilisema our welfare officer is our headmaster, principal. Gumu, they can't produce results. Na nilisema kwa hii madhabahu nikiwa mkali, nataka muwe wazima. Nataka results.
Niko hapa nikinyenyekea chini ya madhabahu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza ningependa kumrudishia Mungu shukrani kubwa kwa maana ametenda makubwa ndani ya familia yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba Bishop, mimi sina la kusema. Wacha Mungu azidi kukulinda na kupigania. Kila vita ambavyo mwanadamu ama shetani anapanga juu yako, wacha Mungu akavichukue.
Amen.
Maana umebebesha vitu vilivyo mzito sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo nina sababu ya kumshukuru Bwana kwa sababu ameniona jinsi nilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sio kana kwamba mimi ni mwema kuliko wengine, bali neema yake inatosha kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Imekuwa mwezi wa 6, wakati mlikuwa mnaenda Uganda, mimi sikuenda. Dada yangu mmoja tunakaa na yeye akanishauri ya kwamba nimpeleke mahali aombe school fees. Na wakati tulipofika kule, ikawa akajieleza vile amelemewa na school fees, nami hata sikuwa na jambo la kusema. Kitu tu nilikumbuka, nikaambia mahali tulikuwa tumeenda ya kwamba unaweza nisaidia nikapata soko ya kampuni ili nikaweze kusaidia watoto wangu. Mahali tulikuwa tumeenda akaichukulia kwa uzito. Akaniuliza unapata mshahara ngapi? Hivyo nikamwambia mimi sina mshahara, pesa yote imechukuliwa na school fees. Wapendwa, yenye Mungu alifanya mimi hata siamini. Nililia machozi ya furaha sababu Bwana alikuwa ametenda. Bwana Yesu asifiwe. Waliacha ya dadangu wakaruka kwa yangu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tulikuwa tunaendelea kuongea akaniuliza, wapi kijana yako mkubwa? Nikasema nilimpeleka Sigalagala. Akasema nataka huyo kijana, nataka aende Dubai. Bwana Yesu asifiwe. Sikuamini, nilifikiria ni mchezo tu. Kaniambia nataka nikusaidie. Hakika umeng'ang'ana na sitaki nione ukizidi kung'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe. Tulilala the following day, nikapeana majina. Na yeye hatukuwahi ongea tena mpaka wa leo. Aliniintroduce kwa mtu mwingine mwenye hata sijaionana na yeye. Tumekuwa tukiongea kwa simu. Nikatuma majina ya mtoto mwezi wa 6 tarehe 17. Wapendwa, kenye Mungu ametenda ni kikubwa. Hata mimi mwenyewe singeweza. Bwana Yesu asifiwe. Huyo kazini yangu alijitolea kulipia mtoto tiketi ya kwenda Dubai. Akaniambia mambo na Kenya wewe mwenyewe ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Ikawa ni ngumu kwangu Martha because sina pesa. Nilikuja kwa baba nikamwambia, baba, hivi ni hivi ndio kumeenda na mimi sina pesa. Chenye Bishop aliniambia, alisema pesa iko. Kwa macho ya kawaida sikuona. Kwa hakika mahali penye nilikuwa nikienda kuomba pesa, nilipatanga tu baba pesa. Bwana Yesu asifiwe. Huo mlango kumbe Mungu alikuwa ameamrisha. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi ninavyoongea hivi, kijana wangu ameenda Dubai Jumatano. Saa hii amekaa huko siku 2. Ninamrudishia Mungu sifa na utukufu, maana ametenda mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hakika sina hasara ya kuingia mahali hapa. Ninaenda miaka karibu 3 na Mungu ametenda. Na kama hangekuwa huyu dadangu Linet, Bwana Yesu asifiwe. Linet tumetoka mbali. Alikuwa ananiinsist nikuje revival na mimi mwenyewe nilikuwa nimekataa. Kumbe ni Linet alikuwa ameona maisha yangu na mimi mwenyewe sikuona. Wacha Mungu aliyebariki watoto wangu, aliyefungulia mlango wa Samuel, akukumbuke Linet. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Piga Yesu makofi mazuri. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aki tuko mahali pazuri. This altar speaks. Bwana Yesu asifiwe. This altar is life. Ukipanda unavuna. Bwana Yesu asifiwe. Sisemi nimepanda. Yote imetendeka kwa ajili ya neema zake. Wacha Mungu wa amani akazidi kutubariki na akazidi kutufungulia na mkazidi kubarikiwa na hayo.
Amen. Piga Yesu makofi mazuri. Somewhere.
And you are walking towards it. Katika jina la Yesu. Let us celebrate God kwa makofi mazuri na shangwe kwa utendaji wake. Hallelujah. Amen. Mbegu ya kufungua milango ya international. Kuna watu walisikia na kuna watu walikuwa wanalala usingizi. Sasa wenye walisikia matunda wameanza kuyapata. Bwana asifiwe. It is good to understand your times. Yesu alililia Jerusalemu akasema, I wish you could have known your time of visitation. Wakati Mungu anaongea kitu, tumia hiyo wakati haraka. Don't waste it. Na usijidharau. Mungu hana upendeleo. Sisi sote hana upendeleo.
Bwana asifiwe tena. Chini ya mtumishi wa Mungu, madhabahu yetu matakatifu, washirika wote, Bwana asifiwe.
Amen.
Niko hapa kumshukuru Mungu kwa ajili ya uponyaji. Mwezi wa 6 nimekuwa na magonjwa zaidi kupita kiasi. Kijana yangu mdogo nilikuwa nambeba na muosha. Ni kijana wa form 2. Nikashindwa nifanye nini.
Amen.
Nilipokuja kwa mtumishi akamuombea na akasema wacha Mungu amshughulikie. Siku 2 kabla kuwa admitted, nikaota sauti ya Mungu ikisema Mungu mwenyewe ameshika ushukani.
Amen.
Tulipoenda hospitalini Tuesday, amebukiwa aende kuwa admitted. Mtoto anafika kule saa 3, wanatafuta faili yake haionekani. Mimi nikatoka shuleni nikaenda. Wanaanza kunikombanisha, nimewaangalia tu. Mama, kwa nini haukuja mapema? Fikiria wameweka faili ya mtoto mbali chini ya kabati ambapo haingepatikana. Wakati wanaamua wachukue faili nyingine waandike, na hiyo inapatikana ikiwa ni saa 6. Mtoto wangu akaadmitiwa saa 6.
Amen.
Daktari amejua kesho anamwamkia kufanya operation. Watu wa Mungu, mtoto hakuwekwa kwa listi ya kwenda kuoperatiwa. Lakini ilipofika saa 3 asubuhi, mtoto wangu ndiye alikuwa wa kwanza kuingia theater. Na alipoingia kule, mpaka daktari akaja akaniambia, huyo mtoto si wa kawaida mama, zidi kumwombea. Kwa sababu daktari alifanya operation, amemaliza, lakini mtoto anaendelea kuongea ni kana kwamba hajafanyiwa chochote. Na alipokuja anataka mwenyewe atembee. Madaktari wakasema hapana, wakambeba mpaka kwenye kitanda. Nilimwacha akilala na ndugu yake mkubwa. The following day mtoto amepona.
Amen.
Daktari wananiambia,
Piga Yesu makofi. Amen. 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 Amen.
watu wa Mungu, wacha tutii maagizo ya mtumishi wa Mungu. Niko hapa nikishukuru. Nilikuwa nalia nasema niseme nini? Siku ambayo mtoto anasema aende shule, nikakuja maagizo ya mtumishi. Akaniambia itabidi uende mtoto shuleni. Sasa naangalia, niende shule, niende wapi? Na kabla afanyiwe hivyo, sina pesa ya kulipa. Mtumishi wa Mungu, Mungu akurudishie maradufu. Hata mtoto akitaka kwenda shule, akaambia mtumishi wa Mungu, wewe ni zaidi ya baba. Tuseme nini?
Amen.
Haoni baba mwingine ila ni mtumishi. Mtumishi wa Mungu, zidi kulea watoto wengine. Hebu huyo mtoto Riziki asimame na aweze kuwapungia mkono.
Amen.
Riziki, simama.
Amen. Piga Yesu makofi mazuri. Amen. Amen. Piga
Madhabahu matakatifu, baba wetu Bishop, Viongozi wote na washirika wenzangu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko na ushuhuda wa uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Kweli huyu shetani ni mbaya, lakini tumemshinda. Bwana Yesu asifiwe. Last week sikukuwa hapa church sababu mtoto wangu alikuwa mgonjwa vibaya sana, nilikuwa Hopkins. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu kweli kabisa, Mungu anasikia. Niliambia Mungu sitaenda wapi kwa waganga ama wapi, huyu mtoto usipomponya sasa mimi ndio nitaanguka na watanicheka kwa sababu mimi nakufuata wewe na mtoto wangu atakuwa ameenda. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wangu alikuwa anaumwa na tumbo, anahara, anatapika, hakuli chochote for 5 days. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilisimama na kweli Bwana alisikia. Bwana Yesu huyu kweli anasikia. Bwana Yesu asifiwe. Mimi natoka Uganda, lakini ni kwa wema wa Mungu na nyinyi upendo wenu, maombi yenu imeniponya na mtoto wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata mimi mwenyewe nilikuwa mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilikuwa najiunganisha tu hiyo siku Sunday niliamka mapema nikasema najiunganisha na baba yangu Bishop na washirika wenzangu. Saa hizi mimi niko kanisani, Mungu nisikie. Nilikuwa naenda mpaka kwa bafu najificha, naomba, naambia Mungu niko na wewe usiniwache. Na kweli nilipona. Nashukuru sana na maombi yenu na baba Bishop. Mungu akubariki na akubariki sana. Ni hayo na maendeleo.
Piga Yesu makofi mazuri.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baba mtumishi, wazee wa kanisa, wamama, viongozi wote, kanisa kwa jumla, mimi namshukuru Mungu. Nakushukuru Mungu, huyu ni mtetezi wangu. Bwana asifiwe. Amenitoa mbali. Haleluya. Wakati nilikuja hapa kujoin kanisa, tulianzia huko na watoto wangu walikuwa hawajajoin. Kupitia kwa maombi ya mtumishi baba huyu, nilikuwa nakuja ananipea vitabu, funga, na kwa ndoto naona tu mtoto wako kwa darasa. Haleluya. Na sijui school fees itokanga wapi. Bwana Yesu asifiwe. Hata nikielezea mtu ananiuliza ulianzaje, sina jibu. Haleluya. Bwana huyu amenitoa mbali. Kanisa, baba wetu huyu ni wa nguvu. Baba wetu huyu, Mungu Baba azidi kupea uzima, akuzidishie zaidi na usaidie na wengine. Wazee wa kanisa ambaye mlinipeleke Dorit, Mungu ampee uzima, amzidishie. Haleluya. Na kanisa kwa jumla. Sina budi kusimama hapa. Mimi kila saa hata kama ninanyamaza huwa najivunia kanisa langu. Haleluya. Na nijivunie tena, nijivunie ndani ya moyo wangu, Mungu anione. Jumapili nilitoka hapa nikaenda nyumbani. Sikujua huyu mtoto wangu Maxwell mwalimu atagonjeka. Nilikuwa natembea tu nikiimba. Sasa siku ya Jumatano ugonjwa ikamwanza. Na mimi sikujua. Alhamisi asubuhi na nimekunywa chai, naona kijana mwingine ananiambia naenda ward. Nini? Max ako ward. Nini mbaya? Akaoga akaenda. Nikasema leo hawatanipinga. Wana wa Mungu hapa si mchezo. Vile baba anatuambia ni wazi tu. Kwenda huko nikakuta Max ako mbaya. Uzuri nilipata baba na mama na nikapata nguvu. Max huyu Mungu amemtoa mbali. Hali ambayo alikuwemo, sikujua nini naendelea. Ati damu hakuna. Mimi nimeshaonako hivi, nimekuza watoto, tunakula mrere yetu, madodo yetu, kila kitu. Na sasa hii imetokea wapi? Uzuri baba alikuwa karibu. Kwa maombi yake Wana wa Mungu, sio mchezo. Akatibiwa, ati mashine ya kuweka damu hakuna, damu hakuna. Imeenda wapi?
Asante Mai, mara nono Mai Florence, mara nono.
Asante kwa uzima.
Asante.
Kwa uzima baba. Max ametoka mbali.
Amen.
Asante.
Pigia Yesu makofi mazuri. Amen.
Asante.
Asante. Pigia Yesu makofi. Amen. Asante.
Kanisa, Bwana asifiwe. Naomba tu before niseme neno, mke wangu aseme kitu kidogo.
Ile neno nako kama Max.
Karibuni.
Mupigie makofi. Wako itakupata. Utaona. Ehe.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mimi nimesimama hapa kushukuru. Kushukuru Mungu na kushukuru Baba Bishop. Asante Baba kwa makuu uliyotufanyia. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kweli hii madhabahu ina uhai. Kwa nini niseme hivyo? Huyu mpendwa alikuwa ameenda. Alikuwa ameenda kabisa. Na kitu ikaniambia tangulia uongee na Baba Bishop. Nikampigia simu. Akasema atatuombea. Tulipofika hospitalini mambo ikakuwa worse. Aka collapse akaenda. Nilikuwa peke yangu. Nikashindwa nifanye nini. Kitu ikaniambia tena pigia Baba Bishop. Nikamwambia ameenda. Baba Bishop akaniambia nakuja. Aliponiambia nakuja nikakuwa na nguvu. Na nikamshika nikamweka kwa miguu yangu. Punde si punde ma cleaners wakakuja wakamweka kwa wheelchair. Wakatembea na yeye kumrudisha ward. Tulipokuwa tunaelekea ward akarudisha fahamu. Tukafika ward tukakaa. Within no minute Baba Bishop akafika. Tulipokuwa tunaendelea na hiyo harakati, hakuna daktari alikuwa anatushughulikia, bali walikuwa wanakimbia wanatufikia wanarudi, wanatufikia wanarudi. Sasa nikashindwa nini mbaya. Kwa ile hali akahisi kwenda kwa choo. Tulipofika huko, yani ni mtu alitoka nyumbani alikuwa na nguvu kiasi, lakini tulipofika hospitalini alishindwa kabisa kutembea, atembei, hata kuongea haongei, hata nikimuuliza hani ajibu. Sasa pia mimi nikaishiwa na nguvu. Sasa alipoenda kwa choo, kitu iliyotoka nikashangaa tena na nikashtuka. Pupu aliyoitoa ilikuwa damu. Sasa nikashindwa, nikakimbia kwa daktari kumuelezea. Daktari akaniambia tu chukua sample. Sample yenyewe nikichukua hawaishughulikii, hata hakuna mwenye anaichukua, nashindwa napea nani. Nikaiacha hapo. Nikamhudumia, nikamvalisha, tukakuja tukakaa kwa kitanda. Baba Bishop akafika, akamwombea, akaitisha maji moto, akaiombea, akakunywa. Na kukunywa huko hata tena haezi kunywa mwenyewe, unamnywesha kama mtoto. Na hiyo ni siku moja tu kukuwa mgonjwa. Sasa nikashindwa hii ni ugonjwa gani? Sasa alipokunywa hiyo maji akamaliza, baba akaomba maji ingine tena akaiombea, akaanza kunywa polepole. Sasa daktari kuamua nao akaamua kumpea rifaa aende Eldoret, kwa sababu hao wameshindwa, hawajui damu inaisha aje kwa mwili na hawajui the cause ya hiyo damu kuisha. Sasa wakasema hawana wataalamu wa kushughulikia hiyo vitu Bungoma. Alafu tena wakapeana reason hakuna damu Bungoma mzima. Sasa tukashindwa tutafanyaje? Lakini baba akatupea nguvu, akatuambia endeni, yangu nimemaliza. Na ninashukuru baba, kweli yaliisha. Tulipokuwa kwa ambulance tukienda, Those signs zenye alikuwa ana behave mbaya mbaya akiendako akirudi haikuwa. Alilala kama mtoto, tukaenda mpaka Eldoret. Tulifika Eldoret, wakaanza kumshughulikia first aid kidogo nini nini. Alafu hiyo damu yenye ilikuwa inatoka kweli iligoma vile alipokunywa hiyo maji, vile baba alimuombea, haikutoka tena. Sasa nashukuru Mungu, nashukuru Mungu tena. Nilikuwa nakaa hapa nikiona tu ushuhuda ya watu, lakini sikujua kwamba pia mimi nitatoa ushuhuda kweli ya kukufikia. Niliona Mungu na macho.
Amen.
Mungu alitenda, ndio huyu ako hai. Mubarikiwe.
Piga Yesu makofi mazuri. Sasa mama unatoroka tu na hajakwambia toka. Iko shida gani? Nani anakufukuza?
Asante kanisa. Najua ni kwa ajili ya furaha yenye ako nayo. Kanisa, nasema tuko mahali pazuri. Ukiwa hapa, jaribu kustick hapa na uendelee kuwa hapa. Mengi yalinenwa, mi ndio huyu ni hapa nimesimama naongea. Shetani alikuwa mkora, alitaka kubadilisha history, lakini Mungu wangu akasimama nami akanitetea kupitia kwa baba Bishop hapa. Yote yaliyokuwa yakiendelea mmeambiwa. Mimi langu ni kuambia Mungu asante,
Amen. Amen.
na nitaendelea kuishi kusimulia matendo makuu katika maisha yangu.
Amen. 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 Amen.
Nakumbuka nikiwa counter hapo Bungoma West, walitaka niweke kidole na hapo ndio nilienda. Na wakati mtu anaenda nilikuwa na feel vizuri sana, lakini ilikuwa ni uongo wa shetani.
Tuna feel mzuri.
Nakumbuka nikiwa narudisha fahamu, nikasikia mamangu akilia akiuliza, Mungu, nitaenda na mtoto wangu au mtoto ananiacha? Nilipopata fahamu, nikamwangalia, nikaona mama Bishop yuko, Bishop yuko, nikamuita mama, unaendelaje? Unasemaje? Ilikuwa ni kumpa tumaini. Nikamwambia mama, mimi nimepona, Bishop amemaliza kila kitu. Kila step yenye ilikuwa inaendelea, nilikuwa nauliza mke wangu, hata kama wamesema Bishop anasema nini? Ndio mlikuwa mnasikia akimwambia, alikuwa anampigia simu. Wakati walisema refer to Eldoret, mimi nilishtuka nikasema, kwani naendelea namna gani? Lakini Bishop alikuwa anatupea mwelekeo, akasema msifanye chochote kabla sijafika. Mimi nilikuwa natumaini tukisema Mungu wa Bishop, Mungu wetu wa revival anaenda kutenda. Katika hiyo hali yote, after kunywa maji yaliyoombewa na Bishop wetu, akasema yote yamekwisha, na yenye daktari wanaenda kufanya, wanafanya formality na tusipingane nao ili Mungu wetu aweze kutukuka. Na ni kweli yalifanyika hivyo. Nikifika Eldoret, Walisema niko na shida kwa tumbo kwa ajili ya hiyo damu kutoka. Every step walikuwa wanani prepare kunipeleka for test hizo zote kwa theater. Nakumbuka Bishop after kuniombea na kunipa maji akaniambia uendelee kuambia Mungu, Mungu sitakufa nitaishi. Na nilikuwa naendelea kuishi kwa hilo neno. Wakiwa wameniweka kwa wheelchair kwenda kwa test zote. Ikifika kwa mlango nasema wacha wafanye tu, lakini Mungu wangu alifanya test zote, mimi niko sawa. Wakafanya ya kwanza, walifikiria niko na shida kwa tumbo, kwa intestines. Wakaweka ile kamera yao, kumaliza wakasema na hakuna shida, shida inatokea wapi? Hiyo ikakuwa negative. Wakani prepare tena kwa siku mbili kwenda nyingine. Kufanya, wanasema na hii shida iko wapi? Huyu mtu ako tu sawa, hatuoni shida yoyote. Mungu alikuwa amenitibu na nilikuwa nimepona. Langu ni kusema asante Mungu, asante Bishop. Kanisa, naomba mnipungie mkono. Naambia jirani uko nyumbani na uendelee kukaa hapa nyumbani Revival. Bishop, nasema asante. Mungu akubariki na aendelee kutetea familia yako. Ulisimama mbele ya Mungu na ukanitetea na Mungu akanitetea, na najua ataendelea kunitetea na kuniokoa mahali kwingi tukiwa tunaendelea. Lakini nasema kanisa, nitaendelea kuishi kusimulia matendo makuu ya Mungu. Mbarikiwe.
Amen. Piga Yesu makofi mazuri. Sifa na utukufu zinarudia nani? Mungu. Tumpe Mungu makofi mazuri. Tumpe Kristo makofi mazuri, kwa sababu yeye ndiye anatenda haya yote. Yeye ndiye anatenda haya yote. Amen. Basi tunashukuru Mungu kwa hayo, tunampa Mungu sifa na utukufu. And I think to our viewers, that is the greatness of God. That is what our God we serve can do, what no man. God we serve can do what no man can do.